Mafunzo haya yatasaidia sana kwa watendaji wa muda wa vituo ili yaendelee kutujengea heshima na imani kwa wadau katika utekelezaji wa majukumu yetu. Nasisitiza hapo, kutujengea heshima na imani kwa wadau katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ndugu washiriki, kwa mara nyingine tena nataka nichukue fursa hii kukumbusha kwamba mtambue kwamba nafasi yenu ni muhimu sana kwetu, kwa kuwa nyinyi ni kiunganisho kati ya wapiga kura na tume. Naomba niwasihi wasimamizi wasaidizi wa majimbo yote ya uchaguzi katika kutekeleza majukumu yenu, mwende mkatende haki. Kila mwenye haki ya kupiga kura aitekeleze haki hiyo bila kikwazo. Aidha, niwatake sana kwenda kufanya kazi kwa kujiepusha na mihemko ya kisiasa au kupendelea upande wowote, kwani kufanya hivyo ni sawa na kukengeuka na kukiuka sheria, miiko na maadili ya kazi zenu. Kama mlivyokumbushwa sasa hivi, kiapo ndio kitakuwa kimeanza, umeanza kukivunja kiapo ulichokula sasa hivi. Pia tukumbuke kuwa uchaguzi ni tukio moja linalokutanisha watu mbalimbali kwa wakati mmoja. Hivyo mujitahidi sana kutoa huduma bora kwa wananchi watakaokuja vituoni mwetu, pamoja na matumizi mazuri ya lugha wakati wa kutoa huduma kwa wateja, na tuwasisitize watendaji wetu wa muda kuzingatia suala zima la customer care. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu kumekuwa na malalamiko katika chaguzi zilizopita. Kuna baadhi ya watendaji kukosa nidhamu ya kazi kwa wanaotaka huduma. Kwa vile nyinyi mumepikwa vyema kwa muda wa siku 5 kwa kupata mafunzo ya nadharia na vitendo pamoja na maonesho mbinu, hatutegemei kuwa mtatuangusha katika eneo hili na mtakwenda kutimiza wajibu wenu kuiheshimisha Tume ya Uchaguzi Zanzibar katika jamii yetu. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, nataka niwakumbushe maafisa wakati wa kutoa huduma za uchaguzi, mutoe huduma bila ya kuegemea upande wowote wa chama chochote cha siasa au kufuata maagizo na maelekezo ya mtu au taasisi yoyote ya ndani au nje ya nchi.